Kwenda kushtaki, na yeye atakuja kuangalia ni nani aliyoshusha mitego mipya.
Eh. Ah, sawa.
Akishajua na hawa wameshusha mipya, na yeye atakuja kuchukua kikosi chake, kitaenda kule kule tena kwenda kuchukua ile mitego ya yule, na yule aliyokuja kuibiwa, na yeye anatafuta kikosi chake, anatumwa tena kuchukua vitu kule.
Mhm. Eh.
Sasa hivyo ndio vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea
Ah, sawa.
ndani ya maji ya unaona.
Okay.
Sasa vimeendelea sana hiyo, ikawa ndio kazi zetu sisi tunapiga hiyo. Sasa tumepiga sana muda mrefu sana, na siku ya mwizi ni 40.
Sawa.
Sasa ile 40 ilipofika, tumeenda katika kisiwa sasa. Tumefika siku hiyo sasa, tumeenda kama watu 14.
Eh. Kwenye boti moja.
Sio kwenye boti moja, kila boti ilikuwa na watu watatu.
Mm. Kwa boti ziko kama sawa.
Tulikuwa tuna boti kama 4. Tumeingia kule. Baada ya kuingia kule, wote ni wa ofisi moja.
Wote ni ofisi moja. Mm.
Kikubwa ni kwamba twende tukachukue vitu turudi.
Sawa.
Tumefika kule bana, tukapiga ambush nzuri, maanake kulikuwa kuna mitego mingi, yani tulikwenda tukateka mitego mingi tukawaipakiza.
Ndio.
Tukaipakiza. Kumbe hiyo siku ilikuwa ni siku ya 40 sasa.
Sawa.
Sasa kumbe wale polisi wale marini wameshakuja na boti yao kubwa.
Mm.
Ile boti imepai kwenye maji marefu sana.
Eh.
Sasa kuna zile nani zile
Fiber.
fiber zimeshashushwa kila kona, zile fiber zimejificha kwenye marutende huko.
Mm. Mm.
Kumbe wale wanasoma kabisa mchezo wote. Sasa tumeshamaliza ile, tunataka sasa kuondoka tu. Wewe, ilikuwa ni ambush kali sana, ingine napiga hivi, ingine napiga hivi, ingine napiga hivi. Hapo walikuwa na kile kipaza sauti.
Eh.
Hapo hapo mlipo, msiwashe mashine wala msifanye chochote.
Mm.
Kitaka kufanya mchezo tunalipua.
Usiku mchana hiyo.
Ilikuwa ni kwenye saa 9 usiku.
Ah, sawa.
Tunalipua.
Kwani wakati wanakuja mlikuwa muwaone?
Hatukuwa hatuwaoni, manake wale wana mbinu.
Eh.
Mbinu zao unajua wanazofanya ni nini ili msiwasikie.
Eh.
Wanachukua ile nani gunia ile ya nani ile ya katani, wanailoweka kwenye maji.
Eh. Mm. Mm.
Alafu wanafunika ile mashine.
Mm.
Sasa ukishafunika ile mashine, manake sauti haitoki.
Sawa sawa.
Wanakuja pole pole.
Mm.
Hapo zinakaa. Wanaangalia, ngoja tuone huu mchezo utaendaje.
Mhm.
Sasa baada ya hapo sasa wale wavuvi wale wakaambiwa watoe kwenye hilo eneo.
Mm.
Manake wakapiga ile kusoza wakahama.
Mm.
Sasa tukabaki sisi ndio sasa wanakuja ili kusudi sasa waje waiteki ambush hizi mashine zetu.
Mm. Eh.
Silaha yenu yote inua juu. Kulikuwa kuna ndugu mmoja ni Mganda yeye.
Mm. Sawa.
Nikasema hapana, hatuwezi tukafa kiunyoya wakuu, lazima tuteke ambush.
Eh.
Yule jamaa si akainua akakoki ili sasa kusudi aweze ku ambush wale wakamwona.
Eh. Eh. Mm.
Kabla hajamaliza tu tayari zimeshaanza kulia.
Aha.
Zilimiminika sana baba.
Zikiwa miminikia wengi au yeye?
Pale pale jinsi tulivyo kwenye kile kikosi.
Eh.
Sasa baada ya hapo mimi kama vile ni Mungu ndiye, maana kuna vile vinavyoitwa migigi.
Mm. Eh.
Ile migigi si unaijua, mtu amekaa hapo, mimi nikashuka chini.
Mbao zile. Eh.
Baada ya kushuka chini nikawa nimepata nguvu iliyoniinua, nika dive kwenye maji.
Mm. Aha.
Nilipo dive kwenye maji mimi nikapata nguvu ya kushuka chini.
Mm.
Manake nilikwenda chini kwa chini kama vile hapa na Hindu. Ndio nikapata nguvu ya kuinuka juu.
Kuinuka juu.
Nilipoinuka juu nikajikuta nayo kwenye lutende kubwa sana.
Mm.
Lutende ile nikawa nimejiingiza katikati.
Lutende nini? Ni nini?
Lutende ni yale maua kuna ya kijani yanayokaa kwenye juu ya maji.
Ya kijani yale yanaota juu ya maji. Eh.
Sasa nilikuta limefunga likichaka kikubwa sana.
Eh.
Nikaingia humo ndani.
Mhm.
Baada ya kuingia humo ndani nikawa nimejitokeza, nikakuta lutende limekaa likubwa sana hivi.
Mm.
Maana nikawa kama vile nimejiinua nimekaa hapo juu yake sasa.
Eh.
Sasa humo huwezi ukajua kuna mamba, kuna kenge, kuna kiboko.
Mm.
Wewe unayemuomba ni Mungu wako, itakuwa kwaje? Kuanzia kwenye saa 9 na madakika.
Usiku hiyo. Eh.
Huku wale watu wote wameshapigwa risasi, wameshauawa wote.
Wote.
Kuisha habari kabisa.
Boti zima.
Wote wameshapigwa wote risasi.
Eh.
Walifia pale pale watu 14.
Huh?
Sasa mimi huku sasa nimebaki na pale nilipokuwa nimejizamisha hapo walipiga sana risasi, lakini hawakuweza.
Mm. Mm. Mm.
Kajua huyu jamaa tayari tumeshamaliza, kumbe mimi niko mbali.
Ah, okay, okay.
Nilikaa kule mpaka kwenye saa 5 asubuhi ndipo nikaja nikaona boti inatoka inapita.
Eh, eh. Mhm.
Ile boti nilipoiona, maana mimi nilikuwa suruali nilikuwa nimeshavua nikaitupa, shati nilikuwa nimeivua, niko nayo kwenye mkono.
Mm. Mm.
Sasa nikaona kwamba hapa hii nikiacha hii boti ikapita sitapata msaada.
Eh, eh.
Kabidi nitoe kwenye ile ruteni nije paka pale mbele, nikaanza kuzungusha shati, wakaniona wakaja.
Mm. Mm.
Walipofika wakanibeba wakaniingiza kwenye mtumbwi.
Okay.
Wakaniambia vipi, tuko wapi? Nikamwambia jamani, mimi itabidi mni wapi? Kabiga.
Mm. Mm.
Wakanitoa pale paka Kabiga. Ile pia pale Kabiga nikashuka.
Mm.
Niliposhuka nikapanda boti paka wapi? Chato.
Sawa.
Chato nikaingia sehemu moja wanapaita nani pale Kasenda.
Mm. Mm.
Kasenda pale asubuhi yake ilikuja basi, kulikuwa kuna basi la huyu zilikuwa zinaitwa Victoria.
Basi za Msukuma. Eh.
Waga inaitwa Victoria hiyo. Nikachukua ile basi nikaja mpaka Mwanza.
Eh, au kurudi kwa ule bosi.
Kwa ile bosi sikurudi.
Kwa nini?
Nilikuja paka huku Mwanza. Ndio hali ya moyo iliponiambia.
Ah, sawa.
Nilipokuja paka huku Mwanza, nikakaa Mwanza kidogo.
Mm.
Nilipokaa Mwanza kidogo kama mwezi mzima.
Mm.
Baadaye tena nikapanda tena meli ya nani Beach, nikarudi kule.
Mm.
Niliporudi kule nikaenda nikawa nimepata nini namba za yule bosi, tukawashana na yule bosi. Yule bosi akaniambia uningoje hapo hapo Kanyara, usije huko.
Okay, okay. Eh.
Nilikuwa kule Kanyara, akaja mpaka kule pale Kanyara, tukapiga naye story.
Mm.
Akaniambia bana, unajua sasa hivi kule limeshasanuka na kule wewe wanakujua kabisa huko kwenye kambi yangu, ukishaonekana kule itakuja kuleta shida.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe sasa kamata hii hela ujichimbie kabisa, ikibidi wewe urudi kabisa Mwanza. Nikapewa pale hela na bado nikaendelea kukaa pale pale Kanyara, na pale Kanyara tena nikapata dili moja.
Okay, okay.
Ile dili pale nilipoipata ilikuwa ni dili ya kwenda kuchukua mitego.
Kupura mitego.
Kuna store moja ya ndugu moja, kumbe yule ndugu alikuwa ni nani?
Mm.
Muislamu, alikuwa ni shehe kwenye nani moja, msikiti moja wa pale Kanyara.
Sawa. Eh.
Sasa tukaenda tukachukua hiyo mitego bana, tukaenda tukaiuza ile mitego.
Staili ni ile ile ya kuchukua.
Tukachukua, tukaenda tukavunja ile, tukachukua ile mitego tukapakia kwenye boti, tukaenda kwa seti tukaiuza.
Staili ilikuwa ni ya kuwapokonya au mlivizia hawapo mkachukua?
Tulivizia ile ilikuwa ni store.
Ah, anapotunzia sio majini.
Anapotunzia.
Sawa.
Sio majini, kwenye store.
Eh, sawa. Eh.
Tukamora ile kwenye ile store tukaivunja, maana siku hiyo walikuwa hawapo.
Sawa.
Tukavunja tukachukua nani mitego yote tukapakia kwenye boti.
Mm.
Tukaenda kupiga bei.
Sawa.
Sasa kesho yake sasa yule shehe alipofika anaambiwa bana, store imevunjwa, mali yote imeibiwa.
Mm. Ndio.
Yule shehe alikwenda kutangaza kwenye ule msikiti, jamani, waliochukua mali zangu naomba wanirudishie, nawapa siku 3.
Mm. Katangaza msikitini.
Kama sivyo watajionea wenyewe.
Eh, eh.
Nikamwambia jamani, sikilizeni, nikamwambia hayo ni maneno tu.
Eh.
Sisi tuendelee kula vitu. Tukala vitu kweli.
Eh, mnapiga vitu pale. Moja baridi, moja moto.
Siku ya kwanza moja moto. Siku ya kwanza sasa, siku ya pili, siku ya tatu.
Eh. Eh.
Mambo yalianza kuharibika bana.
Eh, eh.
Yaani nilikuja tu kaambia bana, njoo uone rafiki yako wapi, yuko sehemu fulani.
Eh.
Yaani amekuwa kama vile mtu aliyopandwa na degedege.
Mm. Okay, okay.
Na yule mwingine kule. Yule mwingine tayari kaisha fariki na kufariki. Na yule mwingine yule naye kaisha kata moto. Kufika saa 4 kata moto.
Eh. Mhm.
Manake mmoja alikufa saa 2, mwingine akafika saa 4.
Aha.
Sasa mimi niliyobaki sasa ndio sasa kazi sasa, na mimi nikaanza kuisikia kazi sasa inaanza.
Mm. Okay.
Yaani nilianza kama kusikia kama vile kauenda wazimu kanakuja kama vile kuchanganyikiwa vitu.
Akili kama inapotea haiko sawa fulani.
Kama vile inapotea, kama inarudi, nafanya vituko vya ajabu ajabu, watu wanashangaa.
Mm.
Lakini baadaye nilikuja nikasikia ndani ya moyo wangu kama vile kuna mtu anasema na mimi ndani kwamba hapa usikae, nenda kabisa Mwanza.
Mm. Eh. Mm. Aha.
Nikapanda boti Bijiri mpaka Kirumba.
Mm.
Nilipopanda Kirumba nikarudi mpaka pale nyumbani TANESCO Murungushi nilipozaliwa.
Mm. Mm.
Sasa niliporudi pale Nesco siku ya kwanza, siku ya pili uende, yani sasa ukichaa ukapanda.
Mm.
Yani kawa ni kichaa kabisa, mweu kabisa kichaa.
Okay.
Nakwambia nilifika sehemu kuna ka center pale kakako pale nani pale Mrungushi, ni center moja kubwa sana.
Yeah.
Nilichukua mtoto wa ndugu mmoja, ni Mchaga yule ndugu.
Mm. Sawa.
Nilichukua yule mtoto nikamweka begani.
Mm. Yeah.
Nikachukua na kisu nimeshakinoa kabisa vizuri. Kisu nimekinoa.
Yeah.
Nilipofika pale nikamwambia Ro, Mangi salama bwana. Safi.
Yeah.
Sasa leo huyu tunatoa sadaka.
Hey, mwenye mtoto huyo.
Mangi ndio alidhani kama mtoto wake.
Eh.
Nikamshika nikaweka miguu yake, mikono yake nikaiweka kwenye miguu na miguu nikaikanyaga hivi.
Eh. Eh. Eh.
Akaona nachomoa simu imeshadolewa, nakamata kichwa chake kwamba nije ni bwana nzengo iliinuka baba.
Eh. Ukate. Mm. Eh.
Aise, nilishangaa nimepewa mabuti, sijui wale watu walitoka wapi.
Mm. Mm.
Yaani nimeshapigwa buti, niko kule panga ile wameshaibeba.
Eh.
Nzengo nzima ile pale ilinipiga.
Ehe.
Nilipigwa bana, nilipigwa na nzengo nzima ile nikani nani, nilipigwa vipigo vya hatari sana. Nzengo nzima acha nilipigwa kama muda wa saa nzima nzengo yote ile.
Eh. Wanakupiga tu.
Wananipiga mwenye mawe mwenye nini, piga sana.
Mm.
Wakaona sasa huyu jamaa tumeshazimisha.
Okay.
Yaani wakajua kwamba huyu jamaa tumeshazimisha.
Ameisha. Ehe.
Lakini walishangaa kama muda wa dakika 2 nikainua kama vile limzimu sasa.
Mm. Eh. Eh.
Huyu jamaa ni yeye kweli? Hapana, kuna kitu ndani yake.
Mm.
Ndipo sasa nikasikia ndani kama mtu anasema na mimi, bana, hebu tafuta kanisa ya walokole.
Mm. Okay.
Nikatoka nikaanzia kwenye kanisa moja liko pale chini pale. Ilikuwa ni saa 9.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo. Nikaanzia kwenye kanisa moja pale, nikafika nikakuta ilikuwa ni siku ya Jumatano au kwenye zile ibada za kawaida.
Mm. Mm.
Nikafika pale na mimi nikakaa. Nilipokaa pale basi huyu ilipofika muda wa kuita wageni, watu tukaenda pale kama watatu, kila mmoja akatoa anatoka wapi na amefanya nini. Na mimi nilipoingia pale nikapewa mic.
Mm.
Mimi nikawaambia jamani, mimi ndio Musa aliyotumwa na Mungu kuja kuokoa wana wa Israeli, na mimi nimekuja kuokoa watu wa Igogo.
Mm.
Kwa hiyo
Eh, yani wewe umeongea tu hayo maneno.
sasa nikawaambia mimi leo ndio mchungaji, wewe mchungaji kaa kabisa kule, mimi ndio mwenye kanisa hili, mimi ndio nitakiwa nianze kuhubiri. Mchungaji akasema jamani, vijana njooni mkamate wewe bwana.
Pepo tayari ili hapa.
Wale vijana walipokuja, wale vijana walikula mabuti sana, walipigwa sana mpaka wakasambana.
Eh, eh. Ah, okay.
Sasa yule mchungaji akatoka akakimbia kwenda polisi, kanisa limebaki ni la kwangu.
Eh. Okay.
Akapita dogo mmoja amepangwa, akabeba na njoo bwana, unajua nini wewe uliyofanya hapa? Ila wewe nini, kama hawataki waachie nani lao kanisa lao, panda huko juu kuna makanisa mengi mengine.
Mm.
Nikaacha pale mic nikaondoka.
Kipindi hiko umemwacha Mike, nani yupo kanisani?
Wote wamesha kimbia, niko mwenyewe.
Kwa huko mwenyewe. Unahubiri mwenyewe. Eh.
Mchungaji kakimbia kwenda wapi?
Polisi.
Kituoni kwenda kuita polisi.
Eh. Mm.
Ndio nikapanda zangu hivi nikaja na hii njia.
Okay.
Angalia jinsi roho wa Bwana alivyo.
Mm.
Nikaja na hii njia mpaka hapa.
Mm.
Sasa nilipofika hapa nikasikia humu ndani kuna watu wanaomba, walikuwepo askofu na ndugu mmoja nani
Mm. Mm. Mm.
mwinjilisti alikuwa naye, walikuwa ni hao wawili na kina mama wawili walikuwepo wanaombewa na vijana wawili walikuwepo wanaombewa.
Mm. Sawa.
Sasa nikatoka mle ndani nikaingia huko ndani. Baada ya kuwa nimeingia nikajikuta tena utofauti mwingine tena, unajua.
Mm.
Nikajikuta kama vile kuna nguvu fulani imeshuka.
Mm.
Imeshuka nguvu fulani, yani kama vile nguvu fulani imeshuka.
Mm.
Kale ka uenda wazimu sasa kakawa kametulia. Nikasikia kaa chini hapo.
Mm.
Nilipokaa kaomba kaomba kaomba, baada ya maombi yalikuisha, askofu kaniita nje, nikuombee na wewe.
Mm.
Umetoka wapi? Umetoka sehemu fulani. Nataka nikuombee. Nikamwambia sawa. Kabla hajaniombea askofu akaniambia tu kabisa, Bwana Mungu ananionyesha una tuhuma kubwa sana, na huko ulipotoka si salama.
Mm. Mm.
Nikamwambia ni kweli, huko nilipotoka ni majanga tu, yani mimi nimeponea chupu chupu, ilikuwa ni kufa. Ni Mungu amenisaidia tu, na yeye ndiye amenileta hapa.
Mm. Mm.
Ndio askofu akaniombea.
Okay.
Akaniombea, aliponiombea ndio ile hali ikabadilika.
Mm.
Baada ya kuwa ile hali ikabadilika sasa, nikaondoka nikaenda nyumbani nikiwa ni msalaba.
Mm.
Sasa ile hali tena imetoka, nimekuwa mwingine tena.
Imeondoka. Okay.
Kesho yake tena nikaja nikaombewa.
Nikaombewa nikabadilika sasa.
Mm.
Hata pale nilipopita tena ukasema mbona amebadilika? Ameenda kanisani.
Mm.
Alikuwa ameshakuwa kichaa kabisa huyu.
Okay.
Ameombewa, amepona. Jamani, kumbe Mungu yupo. Watu sasa ndio nikaanza kuonekana kwenye ule ubinadamu sasa, narudi kwenye ule ubinadamu na kuendelea na maombi sana.
Okay. Aha.
Na kuendelea na maombi sana.
Juhudi ya maombi.
Nimeombewa kama miezi kama miwili, maombi makubwa sana.
Eh. Eh.
Ndipo sasa nikaja nikafunguka sasa.
Sawa.
Ndio na mimi kujitambua mimi ni nani.
Mm.
Baada ya mwezi wa tatu nilikutana na ndugu mmoja ametokea kwenye kile kile kisiwa cha Kanyara.
Mm. Eh.
Nikiwa niko maeneo ya Kirumba mwa Roni kule.
Mm.
Unajua yule ndugu aliponiona, yule ndugu akashangaa sana.
Mm. Sawa.
Akasema hivi wewe, sisi tulijua kwamba wale wenzako mliokuwa nao kumbe mlikuwa watatu mmeenda kuiba ile mitego, wale wenzako wamekufa, walisomewa albadi. Na wewe tulivyokuona umetoka kwenye ile ajali ya kuchanganyikiwa, tulijua kwamba na wewe umesha, kumbe huko mlikamwambia bana, nilikwenda kanisani.
Mm.
I say wale wenzako walikufa.
Mm.
Yule Muislamu alikwenda kusoma albadili.
Okay.
Wewe ile albadili umeishinda. Kweli wewe una Mungu, wewe si mtu wa kawaida kabisa kabisa.
Mm.
Sisi tulijua umeshakufa bana.
Mm.
Ndiye akapea kule ripoti bana, yule Omera bado yupo bana.
Mhm.
Ameokoka bana, nimemkuta akiwa na Biblia kabisa.
Omera. Walikuwa wanakuita Omera.
Omera.
Okay, sawa. Eh.
Bado yupo bana.
Eh.
Mbona kabisa? Hapana, tutafunga safari.
Eh. Eh.
Yuko pale Kirumba. Kipindi hicho sasa nimepata kazi moja kwenye hoteli moja hapo Kirumba.
Mm.
Ya mzee mmoja yuko hapo anaitwa nani? Mzee Lema.
Sawa.
Ana sheri hapo Pamba Road. Anaitwa Orex.
Sawa.
Akawa akanipiga pale kwenye ile hoteli yake. Hicho kipindi pale ile hoteli kulikuwa kuna wasera sana pale. Unajua kujua ile ni eneo la nani? Mwaroni.
Eh.
Ina ukorofi sana, ina wasera sana, wakafanyia fujo sana pale.
Mm.
Sasa kila mlinzi aliyokuwa akiingia pale, manake mlinzi akai.
Okay.
Pale kuna wasera, watoto wa mbwa watukutu wanafanya fujo sana, wanaiba vitu kinoma noma, walinzi wanapigwa sana.
Eh, eh.
Sasa hiyo siku nilipoingia pale mimi sasa,
Sawa.
siku hiyo nikaingia pale vizuri, kakaa pale, ilipofika saa 4 usiku kama kawaida, wale wasera wakaja tena kuja kufanya fujo kule.
Mm. Mm. Eh. Fujo za wanataka nini?
Yaani pale kuna watu wanaokuja pale, kuna wale wanani wale madalali wapo wa Kongo, so kule juu wanakunywa, wanafanya fujo, wanawasachi, wanapigwa na maana sasa wateja wanakimbia eneo, kumbe pale kuna fujo, kuna wezi, wanafanya vurugu.
Sawa sawa. Eh, eh.
Siku hiyo walipoingia pale, hata na wale watu walisema, mbona leo ni tofauti?
Mm. Okay.
Manake mimi niliwadhibiti siku hiyo.
Okay, sawa.
Niliwapiga sana, niliwapa dozi.
Okay.
Yani mpaka wenyewe wakasema, mbona leo sio kama vile wale walinzi wengine? Huyu ametokea wapi?
Ehe, ehe. Eh, ndio.
Wakakimbia.
Wakaondoka.
Walipokimbia sasa, kesho yake saa 12 mimi nilikuwa na tegi pale.
Mm.
Nilipoingia wakaja wasera wawili kwamba hebu ngoja leo tukaangalie yule mlinzi wa jana kwa mlinzi gani.
Eh.
Sasa waliponikuta pale wale masera wananijua.
Ehe. Ah, wanakufahamu. Eh.
Mzee Omera vipi bwana? Swali bwana, yani ni vipi swali? Bana, jana tumeingia hapa bana.
Mm.
Tunatafuta huyu mlinzi hapa.
Eh.
Jana bana tumefanyia fujo hapa.
Mm.
Unajua sisi nikamwambia mlinzi hapa mnamjua? Eti hapana, tumjui mpaka leo tumjue. Nikamwambia mlinzi hapa ni mimi.
Mm.
Mzee Omera, kumbe ndio maana bana. Jana tumekinana wakati mgumu. Nikamwambia bana, sikilizeni bana, mimi ndo nimeletwa hapa. Nyinyi ni wasera na wajua na nyinyi mnanijua, utukutu tumefanya sana hapa hili eneo.
Mm. Eh, eh.
Haya maeneo ya mjini nyinyi si mnanijua vizuri kabisa.
Eh, eh.
Sasa mimi ndio niko hapa.
Mm.
Naomba sasa heshima iwepo.
Mm.
Nyinyi si mnanijua bana. Sasa heshima iwepo ili amani hapa ipatikane. Hata nyinyi hapa mkija mnakuja kama mnakuja home.
Eh. Eh, eh.
Kama ni vitu vingine misosi nini, hotelini hapo si mnapewa tu.
Eh, eh.
Nyinyi mkija mnakuja hapo na hapo pale tunaenda kwa mzee Omera, sasa tunakuja kuwafanyia watu kuja kunyang'anya simu zao na nini, inakuwa sio nzuri. Wakasema safi mzee Omera. Sasa wanapokuwa wanakuja, ambia nyinyi sasa huko juu nyinyi msipande.
Mm.
Kaeni hapa kama mnahitaji kunywa viti mletewe hapa.
Sawa. Okay.
Mnywe. Huko ni kwa watu wataalamu. Acheni watu wafanye mambo yao. Wale wa Kongo Wakafurahi kusema jamani, huyu mlinzi mmemtoa wapi bwana? Nikamwita yule mzee. Bwana huyu bwana mmemtoa wapi? Mzee huyu bwana aliwahi kunifanyia kazi kwangu huku kwenye sheri, napo pia usumbufu ulikuwagepo sana.
Eh, eh. Eh.
Alipoingia huyu ndugu, amani ikawa nzuri kabisa. Ndio maana huyu ndugu bana nimemtafuta sana mpaka kuja kumpata, akasema huyu ndugu ameleta heshima hapa.
Eh. Mm.
Sasa huyu ndugu bana inabidi umjali sana. Tukaendelea hivyo bana, yule mzee sasa ikafikia wakati yule mwanae ile kazi ikamchosha, akaacha ile kazi.
Ah, sawa.
Akampa Mchaga mwingine. Yule Mchaga naye bana akawa ni mtu ambaye aeleweki.
Mm. Ndio.
Kumbe yule Mchaga mambo yake alikuwa na mambo gani? Ni watu wanaosoma ramani nyota za watu.
Mm. Ah.
Sasa yule Mchaga alipokaa pale akasoma ramani.
Mm.
Sasa yeye akaona mimi kwamba nyota yangu imeng'aa sana kwake.
Ndio.
Sasa hakujua kwamba si nyota, sio nyota alivyokuwa anaijua yeye.
Eh.
Yeye alijua hii ni nyota, nikiendea kule kwa wataalamu nitaipata.
Okay.
Ili nyota ikafanya kazi. Kumbe hakujua ile ilikuwa ni kusudi la Mungu.
Mm.
Ndio lilikuwa ndani. Ndio linaonekana linang'aa. Yeye akajua hii ni mali.
Amen. Ah, sawa. Okay.
Alienda yule jamaa kwa waganga.
Mm.
Wakaenda wakazungumza nao vizuri huko, wakatoa sadaka zao huko.
Mm.
Hii sasa atumwe jini.
Mm.
Yule jini sasa aje amalize kazi.
Sawa.
Siku hiyo unajua nikiwa pale, kwanza hata kabla sijatoka nyumbani nilianza kujisikia ukiwa.
Mm. Sawa.
Nikamuuliza Mungu, ukiwa ni wa nini?
Ukiwa upweke.
Yani upweke.
Eh.
Yani kama vile kuna hatari kubwa mbele.
Okay.
Ila nikamwambia Mungu, ninapokwenda na kwenda, lakini sio, naomba ulinzi wako.
Mm. Mm.
Nakwenda lakini nipe ulinzi wako. Nilikaa pia kwenye muda ya saa 6 usiku
Ndio.
kasikia tu ndani, nilikuwa nimekaa, yani kasikia kama vile kitu kimekuja kikanishtua.
Mm. Mm.
Amka uombe. Kaanza kuomba.
Mm.
Kaanza kuomba katika lile eneo, kaanza kuomba katika lile eneo. Ilipofika saa 7 usiku, hali ya hewa ilibadilika lile eneo.
Aha. Eh.
Yaani nikasikia kama vile, naona kama vile nywele zinasisimuka.
Eh. Mm.
Nikamwambia sitaogopa Mungu, niko pamoja na wewe.
Mm.
Ndio maombi nikaanza kuyachochea sasa.
Okay.
Nikaanza kuchochea maombi, nikaanza kuchochea maombi.
Mm.
Kwa ghafla nilianza kusikia kama vile
Mm.
hali tena inazidi kubadilika, ile eneo inakuwa zito, inakuwa nzito.
Yeah.
Lakini mimi nikaendelea kuomba.
Mm.
Mwisho sasa nikasikia ndani yangu Roho ikaniambia badilisha maombi, ita damu ya Yesu, yani damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa kwenda mbele. Ipo kitu utaona mbele yako.
Mm.
Na mimi nikaanza damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Mm.
Naona kama vile hapa na hapa nilishtukia kitu kinabadilikia hapa hapa, nikaona kitu kama kimvuli.
Mm. Mm. Yeah. Aha.
Yani kimvuli kabisa. Ghafla kile kimvuli nikakiona kinaondoka.
Yeah.
Kama vile mtu kabisa anakimbia, namuona kabisa anaondoka, anakimbia.
Anaondoka, yeah.
Hapo akakata kona.
Mm.
Nikaendelea tena damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Mm.
Baadaye ukiwa ukapotea. Ghafla ile furaha ikaja. Oh, amani ikarudi.
Amani ikarudi. Mm.
Lakini bado Roho akaniambia endelea na maombi.
Aha.
Omba sana, omba sana, omba sana.
Yeah. Mm.
Jua pale na pikipiki.
Saa 11 akaja yule ndugu. Yule Mchaga.
Alfajiri.
Eh.
Aliposhuka nikamwambia bana, huu sio muda wa kuingia hapa.
Eh.
Huu sio muda wa kuingia, wewe panda pikipiki uondoke. La sivyo na kuumiza. Maana hili eneo wewe sio muda wako.
Eh, eh.
Wewe inatakiwa uje mida tunaokabidhiana saa 1:30.
Ah.
Kwa hapa nakupigia filimbi, wewe ni mwizi. Na nitakuumiza, polisi wakija watakuta wewe ni saa ngapi umekuja. Umekuja kunivizia kwamba kukute mimi nimelala ili uibe vitu eti.
Mm. Mm.
Sasa endelea. Sema ni bosi lakini muda si muda bado.
Lakini si bosi huyo. Aha.
Kama ni bosi wewe umenikabidhi, umeondoka, unakuja kufanya nini sasa hivi?
Okay. Eh, eh.
Hapa sio kwako, hii ni eneo la biashara.
Sawa sawa.
Wewe nenda uje saa 1:30 bana. Kamanda bana, na wewe sio kamanda, wewe nenda uje kesho.
Mm. Mm.
Lakini na wewe naye kamanda bana.
Uko vizuri eh? Nikamwambia mimi na Yesu.
Mm.
Akaondoka zake.
Eh.
Sasa angalia Mungu.
Ndio.
Baada ya siku 5 yule ndugu alianza kusikia kwenye mguu, yani kama vile kuna msuli umebana aendi.
Mm. Yeah. Ndio.
Sasa kuna jamaa mmoja pale anaitwa, kuna jamaa mmoja pale ana nani pale Baba Shop.
Yeah.
Yule jamaa mwenye nani Baba Shop akamwambia, leo wewe huu ugonjwa umeshaenda hospitali, huu mguu haujapata tiba.
Mm.
Sikiliza.
Mm.
Yuko huyu hapo kamanda, huyu kamanda ni mzee wa maombi sana.
Yeah.
Huyu kamanda anaomba, huyu kamanda akikuombea baba utapona. Anasema kamanda gani huyo? Ni huyo ni hapo, huyo sio mwana maombi.
Okay.
Mwana maombi gani huyo?
Ehe.
Ambia sawa, hamna shida, tuendelee. Yule jamaa unajua ule mguu ulikwenda ukaja tena mguu wa pili.
Ndio.
Alipopelekwa Bugando wakapima wakakuta ugonjwa hamna.
Okay.
Wakampeleka Muhimbili. Muhimbili napo wakapima wanakuta ugonjwa hamna.
Mm.
Sasa wanashangaa mtu anazidi kunywea tu, lakini anaongea kama mtu ambaye haumwi. Mimi nikawaambia ndugu zake, bana, huyu ili apone mpelekeni kwenye maombi, kwenye kanisa lolote la watu wanayemjua Mungu, kwa mchungaji yoyote, kwa askofu yoyote, akaombewe.
Mm. Mm.
Huyu sio mgonjwa. Na muende mkae naye vizuri, mumuulize kwamba ni kitu gani ambacho alichokifanya, aongee ukweli wake.
Yeah. Okay.
Hapo ndipo atafunguka, alafu aombe toba na rehema.
Okay.
Wale hawakuweza kuelewa. Sasa walishangaa kule nanili kule Muhimbili alikaa nani miezi hiyo miwili.
Mm. Okay.
Walishangaa, alikuwa ni mzima tu kabisa, lakini wamekuja kushangaa.
Mm.
Wakapima wakakuta hamna chochote.
Yeah.
Ndipo sasa wanakuja kugundua yule kamanda alichokiongea ni kweli.
Yeah.
Huyu kuna jambo alilolifanya, na ile jambo alilofanya manake walitaka kwamba watoe ndagu.
Mm.
Unajua, na ndio maana matajiri hawa wanapokuwa wanakuona, kwa mfano wewe umewekwa pale kazi ya ulinzi, si ndio?
Mm. Mm.
Kwamba unalinda. Wanakuona si mlinzi tu huyu bana.
Yeah.